Mpambano wa kusaka uongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa umeanza kupamba moto baada ya wagombea wawili Joseph Osmund Mbilinyi Sugu na Mchungaji Peter Msigwa kuanza kusaka kura kwa wajumbe, ambapo mgombea wenyekiti wa chama hicho kanda ya Nyasa Mchungaji Peter Msigwa amesema anao uhakika wa kushinda kwenye nafasi hiyo kwa madai kuwa Mungu alishaweka karama ya uongozi ndani yake. Msigwa amesema hayo wakati wa mazungumzo yake na kituo hiki wilayani Mbarali alikoonekana kwa mara ya kwanza tangu kufanyika kwa usaili wa wagombea na Chadema Taifa, kisha kutoa orodha ya wagombea waliopitishwa na kamati kuu ya chama hicho. Msigwa akiwa huko Mbarali kuzindua ligi ya Mwang'ombe Cup 2024 amesema ameanza ziara mkoani Mbeya ili kuwafikia wajumbe wanaofikia 150 katika kanda nzima ya Nyasa, ambapo amewataka kutopoteza kura bali wakamchague ati ili aendelee kuongoza chama hicho kwenye kanda ya Nyasa, akisema mpaka kilipofikia ni kwa sababu ya kuwa na viongozi imara chini yake.
Baada ya kusailiwa na majina kutoka na mimi nikiwa miongoni mwa wagombea, rasmi kampeni zimeshaanza, na kampeni zetu sio kwamba zitakuwa za mikutano ya hadhara, ni kampeni za kuwapitia wajumbe ambao hawazidi 150. Kwa hiyo kampeni zimeshaanza kuwasiliana na wajumbe wa kila mahali, kila mkoa, kila jimbo, kila wilaya, kwa ajili ya kuwashawishi hasa wapate kuniunga mkono. Binafsi kwa kuwa nimefanya kazi kwa weledi, binafsi kwa kuwa nimekuwa ndio kanda inayoongoza, hakuna kanda iliyofanya kazi kama kanda ya Nyasa. Siamini kabisa kwamba wajumbe wataamua kuleta mabadiliko ya kumtoa mwenyekiti, kwa sababu hii ndio kanda ambayo inaongoza kwa kufanya vikao vya kikatiba. Miutasari inafanya vizuri na kupeleka miutasari yote kwa katibu mkuu. Hii ni kanda ambayo mimi kama mwenyekiti nimetembelea majimbo yote 31 kwenda kukijenga chama, kwenda kufundisha, kueneza itikadi, kuwajengea ujasiri namna ya kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Hii ni kanda ambayo tumefanya mikutano mingi ya kisiasa kuliko kanda iwayo yoyote. Lakini kubwa zaidi, kanda yangu ya Nyasa ni kanda ambayo imesajili wanachama wengi zaidi kuliko kanda zingine zote. Tuna kanda 10. Idadi ya wanachama waliosajiliwa kutoka analog kwenda kidigitali, kanda ya Nyasa imesajili zaidi ya 21% ya wanachama wote. Kwa hiyo wengine wote wanaenda chini, wengine wana 6%, wengine 5%. Kwa hiyo kanda ya Nyasa ni kanda ya mfano, kanda ya kuigiwa mfano kuliko kanda zozote. Hakuna kanda iliyofanya kazi kama kanda ya Nyasa. Kwa sababu kanda ya Nyasa tunapofanya zoezi la kidigitali hatukuwa na chopa, hatukufanya mikutano ya hadhara, resources zilikuwa chache, lakini kwa sababu ya uongozi uliotukuka wa mimi pamoja na kamati tendaji tumefanya kazi kubwa sana ambayo imetukuka na kanda zingine imekuwa na mfano. Ndio maana katika taifa letu hili unapozungumzia Chadema, kila kitu kinaanza kanda ya Nyasa, kiko centered. Huwezi kupita kwenye mitandao ya kijamii bila kusikia jina la Msigwa, iwe kwa ubaya, iwe kwa kutukanwa au kwa kusifiwa, lakini jina la Peter Msigwa linazungumzwa. Bill Clinton, rais wa Marekani, aliwahi kusema kwamba kwa mwanasiasa kusemwa kwa ubaya au uzuri bado ni advantage kwa mwanasiasa. Kwa hiyo kanda ya Nyasa ni kanda ambayo imekuwa ikizungumzwa kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, kwenye midomo ya watu. Hii inaonyesha kuna kazi inafanyika.
Amesikika akisema Mungu ndiye muumbaji na kwamba katika kuumba kwake aliumba kila mtu na karama yake ama kipaji chake, ikiwemo wachezaji, waimbaji na viongozi.
Kipaumbele changu cha kikubwa ninapokwenda sasa nikipewa madaraka ni kuhakikisha naiongoza kanda hii kwenda kupambana na Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema, tumesajili watu wengi ili kushiriki katika kila kitongoji, kila kijiji na kila kata. Lazima uwe na wagombea 49,000 ambao watagombea vitongoji, vijiji, mitaa, kata pamoja na wabunge. Wabunge tunahitaji wabunge 31. Tuna kata 595. Tuna vijiji na vitongoji vingi sana. Kwa hiyo ili waingie wote kwenye mitaa lazima uwe na watu 49,000. Mimi hao watu ninao na nyongeza. Kwa hiyo nina ujasiri mkubwa sasa Kwamba tutashiriki na tutaweka kila kitongoji. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wajibu wangu sasa kama kiongozi na kama tendaji nitakayoiunda ni kuhakikisha tunawajengea ari, uwezo, wazungu wanasema building capacity, wawe na ujasiri, wajue haki zao, wawafundishe na kuandaa watu waweze kwenda kupambana na CCM. Tushinde vitongoji vingi, tushinde vijiji vingi, mitaa mingi, madiwani wengi na wabunge wengi tunapojiandaa kuchukua nchi. Lakini kubwa zaidi nimeamua kuanzia Mbeya tena kampeni, kwa sababu nimekuja Mbeya hapa. Huyu Mwang'ombe ni rafiki yangu na yeye ni mbunge wa mioyo ya watu katika jimbo hili la Mbarali. Kama mnaona hawa watu wote waliokuja hapa wamekuja kwenye mashindano ambao leo ndio wanafunguliwa. Lakini kama haitoshi, hapa kuna wapiga kura kama 7 ambao nimeongea nao. Kwa hiyo ni kampeni tosha, nimekuja kufanya kampeni ambao tayari ni wapiga kura wangu. Kwa hiyo niwaombe msifanye makosa, msipoteze kura yenu. Anayefaa kwenye kanda ya Nyasa ni Peter Msigwa. Hii kanda sio ya majaribio. Wengine Mungu ametoa vipawa mbalimbali. Wengine ni waimbaji, wengine wacheza mpira, wengine ni viongozi. Sasa wengine Mungu ametuumba sisi ni viongozi. Wengine ni wanamuziki, wanaweza wakaimba muziki, wakaburudisha watu. Lakini sisi wengine Mungu ametuumba ni viongozi, na kuonyesha kwamba ndani ya chama mimi ni kiongozi. Mafanikio makubwa ya kanda ya Nyasa ambayo hayana ubishi na namba huwa hazidanganyi. Nimefanya kazi kubwa ya utukufu na iliyotukuka ambayo ni kazi ya kitume ndani ya taifa hili na ndani ya chama chetu.
Mchuano huo unatarajiwa kuwa wenye ushindani mkubwa baina ya mchungaji Msigwa ambaye yuko madarakani sasa na anaomba kutetea nafasi hiyo na mpinzani wake Joseph Mbilinyi almaarufu Mr. Sugu ambaye amekuwa mwanasiasa na mbunge wa Mbeya mjini kwa vipindi viwili na mkongwe kwenye mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, ambaye amekuja na kauli mbiu yake kuijenga Nyasa mpya, akiwaomba wajumbe kuhakikisha wanamchagua ili kuleta mabadiliko ndani ya chama hicho kwa kanda ya Nyasa, akisema chama kilipofikia hakina uhalisia kimaendeleo, tofauti na kuongozwa kwa miaka mingi bila kuonekana maendeleo ya wazi, hivyo kuwataka wajumbe wakamchague ati ili alete mabadiliko kwa kanda ya Nyasa. Kutoka hapa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Josias Nkala.